Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa fuatiliaji wa channel yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea kuangalia kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Nilivyoteswa na Jini Subiani. Nilivyoteswa na Jini Subiani. Leo tunaiangalia sehemu ya 14. Lakini kabla ya kusonga mbele kuitazama sehemu ya 14, kidogo nikukumbushe wewe ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe mpaka sasa katika channel hii, tafadhali sana tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwani habari njema na habari ya mjini sasa ni ABALQAASIM Online TV. Kisa kinakwenda kwa jina la Nilivyoteswa na Jini Subiani. Ramadhani Mubarak, saum makubul kwa wote ambao tunaendelea na mfungo wa Ramadhani. Nisitawilishe muda, nisiwe na maneno mengi. Leo tunasonga mbele kuangalia kisa chetu. Kabla ya kusonga mbele, ni vema tukajikumbusha kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Naam, tuliishia pale ambapo Zakaria alipata mgeni naye ni Asia, ambaye alikutana naye katika gari siku ambayo anakwenda kule Ngende, kule wanaita Mkware. Zakaria alipewa masharti katika nyumba aliyokwenda kupanga. Aliambiwa miongoni mwa masharti asiingize mwanamke asiokuwa mkewe, lakini asitumie pombe, asilale na janaba, asichelewe kurudi ndani nje ya saa 4 za usiku. Masharti yote haya baada ya kuyakubali Zakaria, ndo yule mzee Mtambo aliamua kumpa chumba Zakaria aweze kuishi mle. Lakini leo tunaona Zakaria amepigiwa simu na Asia, na Asia ameleta mgonjwa pale kwa mzee Msofe, na ameambiwa kwamba mgonjwa wake atapata tiba baada ya wiki moja. Asia anataka kukaa siku moja, siku ya pili aondoke. Ndipo Asia aliamua kumpigia simu Zakaria, wakakutana na kumweleza shida yake, hana pa kulala. Zakaria akamwambia atalala kwake, lakini atasubiri watu wote wameshalala, atamuingiza usiku wa manane. Kumbuka sharti ni kwamba asiingize mwanamke asiokuwa mke wake na asirudi chini, yani zaidi ya saa 4. Zakaria ameahidi atamuingiza Asia katika kile chumba na muda atakaotumia ni kuanzia saa 5, watu wote wakiwa wamelala. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam, Zakaria alimsubirisha Asia. Walilazimika kwenda mahala kukaa kama kwenye kirestaurant hivi, wakawa wanakula na kupiga stori mbili tatu, wakisubiria kiza kiingie ili aweze kulala naye nyumbani kwake, na baada ya hapo amtoe alfajiri. Na alijipa moyo akasema, kwanza nitamuingiza usiku wa manane, nani ataona? Pili nitamtoa alfajiri sana. Alijipa moyo. Naam, Zakaria alimsubiria Asia wakiwa mahala fulani, kuna kibanda cha muuza chips walizuga zuga pale, huku akisubiri muda maalum ufike aingie naye ndani. Majira saa 5 kasoro ama 5 kamili hivi, mji ulikuwa kimya. Si unaelewa maisha ya kijijini, ikifika saa 1 tu mji umeshapoa. Sasa hii ilikuwa inakaribia saa 5 usiku. Zakaria akajiridhisha kuwa kwa muda huu hakuna atakayemuona. Alimwambia sasa tunaweza kwenda nyumbani. Alimpigia simu yule dereva wa bajaji aliyewapeleka pale kupanga katika ile nyumba. Alipofika alimpa pesa yake na mdogo mdogo aliingia naye ndani. Bahati mbaya sana, kwa wakati huo umeme ulikuwa umezimika. Zakaria alilazimika kutumia tochi ya simu yake kupata msaada wa kuonea. Naam, Zakaria akamwambia, oh, Asia, karibu sana nyumbani, jisikie uko huru. Asia akasema asante sana. Aliitikia huku akiwa anaangalia angalia mle ndani.
Muda kidogo Asia alifika akakaa kwenye godoro. Kumbuka Zakaria hana kitanda, alinunua godoro tu. Asia akajitupa kwenye godoro akawa amekaa huku akiwa anaangalia chini kwa macho ya aibu kama ilivyo kwa watoto wa kike. Zakaria akamtazama akamwambia, oh, leo ndo nakuona vizuri Asia, kumbe umrembo namna hii. Asia akamwambia, ah, acha mambo yako bana, mimi nimechoka, nahitaji kupumzika. Zakaria akijikuta anamsifia na kumwambia, ah, leo ndo nakufaidi, siku hiyo nilikuwa nakuangalia kwa wasiwasi sana, mashallah, uko mrembo sana. Asia akasema, hapana, mbona ni kawaida tu, mimi nimechoka bana. Kwa muda huo Asia alionekana akiwa na uchovu sana wa safari, yaani macho yake yalikuwa yanaonekana yakiwa na usingizi mwingi sana. Alikuwa ameketi tu kwenye godoro huku akisinzia. Zakaria akamwambia, bibie, unaonaje ukalala kabisa? Asia akasema, ah, sawa, sio mbaya, ila basi naomba niende chooni kwanza nikakoge, kajimwagie maji. Zakaria akamwambia, haina shida, nenda tu. Bahati nzuri chumba chao kilikuwa kina choo ndani, hivyo haikuwa shida sana. Asia aliingia chooni, alikoga. Alipotoka alitoka na kanga moja tu, kitu ambacho kilimchanganya zaidi bwana Zakaria. Ile sauti ya yule mzee ya kumpa masharti ya ile nyumba ilianza kugonga kwenye masikio na kichwa cha Zakaria, lakini Zakaria akazidiwa na nguvu ya matamanio. Alihisi kabisa mzee anamwambia, kijana, kwenye nyumba yangu usirudi zaidi ya saa 4 usiku, huruhusiwi kulala na mwanamke asiyekuwa mkeo, na siku ukilazimika kumwingiza mwanamke humu ndani, nitataka nione cheti cha ndoa, lakini pia nione vitambulisho vyenu vinasoma sawasawa na vyeti vya ndoa. Sauti hii ilikuwa ikijirudia rudia sana, kama vile inampa tahadhari Zakaria, lakini Zakaria alizidiwa na nguvu ya matamanio. Hakusikia, hakuona, matamanio yalimzidi makali. Zakaria akasema, ah, bwana, kwani mzee mwenyewe anaona hapa? Potelea kwa mbali, atajua mwenyewe, hata akiniona sina ama tu kwake, kwani nyumba na yeye peke yake bana. Ah, demo mzuri kama huyu namwachaje sasa? Kwanza nitamtoa alfajiri, sina mpango naye. Naam, Asia alipotoka chooni alijitupa kwenye godoro na ile kanga ikafunguka, akawa tupu. Alionekana kama amezidiwa na usingizi hivi. Zakaria naye akaingia bafuni kuoga. Alipotoka naye akatoka na taulo tu, akajitupa kwenye godoro. Asia akalala kiuchokozi hivi. Hatimaye Zakaria uzalendo ukamshinda, akajikuta anaanza kumsogelea Asia. Watu wazima mmeshanielewa, sina haja ya kuendelea kukwambia nini kiliendelea hapa. Lakini Zakaria wakati anataka kufanya anachotaka kukifanya, ajabu ya Rahman, akapitiwa na usingizi mzito sana, hakujitambua amelalaje. Bali Zakaria alikuja kuamka saa 12 asubuhi. Akiangalia pembeni, anamwona Asia kalala akiwa tupu tupu. Ila jambo lilomstua na kumshangaza, alimwona Asia amejaa damu mdomoni na machoni, na akijitazama na yeye ametapakaa damu mwili mzima. Alianza kupiga kelele za mstuko Zakaria, lakini kelele zile zilikuwa zinajirudia mle kwa mle kama zinatengeneza wangwi fulani hivi, yaani hakuna mtu anaosikia, kelele zinarudi mule kwa mule tu, hazifiki popote. Zakaria alichanganyikiwa sana. Alijaribu kumwamsha Asia, lakini wapi, Asia hakuamka. Ndo kusema Asia amefariki dunia. Zakaria akaanza kulia kwa majuto na hasira na uchungu mkubwa sana, akiangalia mlangoni, labda mlango umevunjwa hivi, pengine kuna watu wameingia wamemfanyia kitu kibaya. Hakuna, mlango haujaguswa, haujafunguliwa hata kidogo, uko sawa tu, na hakuna dalili ya mtu yoyote kuwa ameingia mule ndani. Zakaria aliogopa sana, alijifuta machozi, akapata ujasiri, akatoka nje ili aangalie kama labda anaweza kupata msaada wowote ule. Alipotoka tu nje, mtu wa kwanza kukutana naye ni ule mdada yule aliokuwa akimletea chakula, yani mpangaji mwenzie. Alikuwa anafagia nje. Yule dada akamwambia, jirani, habari za asubuhi. Zakaria akasema, ni njema tu, habari za kwako, umeamkaje huko? Yule mdada akamwambia, tumeamka salama tu. Jana usiku nilikugongea sana mlango nikuletea chakula, lakini hukuitikia, ulilala mapema eh? Zakaria akasema, jana nilichelewa sana kurudi. Yule binti akasema, ulirudi saa ngapi wewe? Si unajua masharti ya nyumba hii, maana mimi mpaka saa 3 nakugongea, haumo ndani, vipi wewe? Zakaria akasema, jana nilichanganya kidogo. Dada akamwambia, ulienda kupata moja moto moja baridi eh? Zakaria akasema, astaghfirullah, mimi sinywi pombe bana. Jana sijui ilikuwaje nikachelewa kurudi. Kiukweli kwa muda huo nilikuwa nimechelewa sana, hata sijui nilikuwa nafanya nini. Zakaria anasema kiukweli kwa muda huo tayari nilikuwa nimeshachanganyikiwa. Zakaria anasema nilikuwa sijui hata namjibu nini yule mdada. Nikawa namjibu jibu tu. Nikamwambia bwana, jana nilichanganyikiwa bwana. Yule binti akasema, okay, hata hivyo una bahati, mzee hajajua chochote. Haya basi baadaye nitakuletea chai. Zakaria akasema, hapana, hapana, kwa kweli usiniletee chai leo, nina hamu ya kwenda kunywa chai magengeni huko. Yule binti akamwambia, kwa nini ukale magengeni wakati jirani yako mwema niko hapa? Au umechoka na takrima yangu? Ni siku ya 3 tu, si ya 4 leo. Subiri basi angalau nikufanyie fanyie wema kidogo, zikifika siku za kwenda nyumbani usimulie kwamba ulikutana na jirani mzuri sana. Kisha ule msichana akacheka kwa joksi, na Zakaria naye akacheka. Zakaria akasema, leo nataka nikale huko vigengeni bwana. Alikuwa anaongea kwa mashaka mashaka sana, yani ana wasiwasi mwingi sana, kiasi ambacho yule binti akamstukia akamwambia, ila leo hauko sawa mzee baba, hebu nieleze shida nini? Na kuona kabisa hauna taswira ya amani kwenye uso wako. Zakaria akasema, hapana, mbona niko sawa tu. Yule binti akamwambia, sikiliza ndugu yangu, mimi ni jirani yako eh? Kama una msala wowote ule, hebu anza kusema na mimi kwanza, kisha mimi nitajua namna kukusaidia. Unajua kwamba mimi naujua vizuri huu mji kuliko wewe. Kwa kama huko ulikotoka jana umechelewa kwa sababu kulikuwa kuna msala, hebu niambie tafadhali, naweza kuwa msaada wako. Zakaria akasema, bana, hakuna tatizo lolote. Endapo kungekuwa na msala wowote, basi mimi ningekwambia, hakuna shida. Yule binti akamwambia, okay, kama unahisi hakuna tatizo lolote, sawa, mimi basi niko ndani, nimemaliza kufanya usafi hapa nje, naenda kufanya usafi chumbani kwangu, na umesema leo huhitaji chai yangu, haya, nenda kanywe huko ambapo unapojisikia kwenda kunywa. Wakati ule binti anajisogeza chumbani kwake, Zakaria akawa amebaki pale pale kaduaa, hajui cha kufanya. Akajiwazia akasema, hapa dawa yake nafunga mlango nakimbia tu, na waachia umsala, kwani wananijua hawa bana, wataniona wapi? Wakati anawaza vile, akili nyingine ikamwambia, hapana, subiri kiza kiingie, uichukue maiti ukaifukie huko porini au ukaitupe baharini. Ukiacha watakutafuta hawa, na siku hizi mtu kujulikana ni rahisi. Kumbuka una namba zako za simu umeziacha hapa, wanaweza kukukamata kirahisi. Kikweli Zakaria anasema nilikuwa nimechanganyikiwa sana. Aliwaza nifanyeje hapa, ndio nitokome au ndio nisubiri mpaka huo usiku? Zakaria alichanganyikiwa sana. Mara akasema okay, wazo la kusubiri kiza kiingie litakuwa zuri. Nitasubiri kiza kiingie, nitaichukua maiti, nitaenda kuitupa tu baharini, kisha msala utakuwa nimeshaumaliza hapo. Wazo lingine alilolipata Zakaria, alimpigia simu yule mwalimu Hassan ambaye alimsindikiza kuja hapa, ambaye sasa amerudi Dar es Salaam. Alimpigia simu, lakini kwa bahati mbaya simu iliita tu bila mafanikio, haikupokelewa.
Naam, Zakaria alisubiri usiku uingie, na hatimaye sasa kiza kimeingia, hakuna aliyejua ndani kuna kitu gani. Zakaria aliingia ndani, alilia kwa uchungu alivyomtazama Asia jinsi alivyolala, damu zikiwa zimemiminika. Zakaria akasema, pole Asia, huna kosa wewe, huna baya ulionifanyia, maskini ya Mungu, kifo chako ndo kimepangwa uje kufia kwenye chumba changu. Kweli siku yetu ya kwanza ya kuonana ndo imepangwa kuja kunifia mikononi mwangu. Aisee, huu ni mtihani mkubwa sana. Zakaria hakuwa na namna, ilibidi aichukue maiti aende akaitupe. Zakaria ndani mwake alikuwa na baadhi ya nguo zake kama kanzu zile anazovaa, ikabidi akaizingira zingira ile maiti, akaisonga songa na nguo zake yenyewe. Alipoisachi katika kipochi akakuta kuna kanga, akaizongazonga na ile kanga akaiweka begani. Zakaria akavizia muda wa saa 5 za usiku, hakuna mtu yoyote aliyekuwepo katika nyumba ile aliyokuwa nje. Zakaria akatoka mdogo mdogo na ile maiti akawa anakwenda kuitupa. Hajui bahari iko upande gani, hajui msitu uko upande gani. Kumbuka yeye ni mgeni na ana wiki moja tu pale, hajui chochote katika hilo. Akaibeba maiti, ala akaangalia tu alivyotoka nje, akaangalia upande wake wa kulia, akaona kuna mahala kuna minazi minazi, akajua huku ndio sehemu sahihi ya kwenda kuitupa maiti. Zakaria alibeba maiti anakwenda nayo kuitupa. Alipoingia katika msitu kidogo tu, wakati anataka kuitoa ile maiti kwenye bega lake iweke chini, maiti ikawa imemng'ang'ania, haitaki kutoka kwenye mabega yake. Zakaria wakati anahangaika nayo afanyeje, akipiga jicho mbele anamuona mtu kama Asia amemsimamia mbele, anatabasamu. Zakaria akashangaa sana, akajiuliza, hii maiti mlionayo hapa ni nani? Na huyu ninayemuona mbele ananichekea ni nani? Zakaria akashindwa kupata jibu, hofu ikamjaa mara mbili zaidi. Zakaria akawa anatetemeka. Ghafla yule mtu aliomuona mbele yake akawa amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Maiti bado imeng'ang'ania begani kwake. Zakaria hawezi kuitoa ile maiti. Ndipo akapata wazo akasema, acha nirudi nikaiweke mle ndani niitelekeze, kisha mimi niondoke zangu. Zakaria akijaribu kurudi nyuma, huwezi amini ndugu mfuatiliaji, hawezi kugeuka hatua moja nyuma. Akipiga hatua mbele anakwenda, lakini kupiga hatua nyuma hawezi kurudi. Zakaria akiwa na hofu nyingi akasema, potelea kwa mbali, nitaondoka nayo tu hii maiti. Zakaria akawa anakwenda nayo, lakini hajui anakwenda wapi. Kumbuka huu ni usiku, yuko pori kwa pori, hajui anakwenda nayo wapi ile maiti. Zakaria akawa akiwa anaendelea kutembea, ghafla akasikia kama kuna watu sehemu wanaongea ongea hivi, yani kama kuna kikundi cha watu wanaongea, lakini mazungumzo asiyojua. Zakaria akahisi kwamba pengine sasa nimeshaingia kwenye mji. Zakaria akawa anafuata ile sauti anapoisikia inapozungumzia. Zakaria akawa anakwenda tu anatokomea, lakini kila anavyosogea anakuta zile sauti ziko mbele yake. Kila anavyosogea zile sauti ziko mbele yake. Akawa amekwenda mpaka afika mahala akaona kuna mti mmoja, kama anaona kuna moto hivi unawaka, yani kama kuna mtu kawasha moto. Zakaria akasogea katika ule mti. Alipofika pale, ajabu, Zakaria akaona juu ya ule mti kumetundikwa koti. Aliposogea kuliangalia lile koti, ajabu yenyewe, koti lile ndilo koti ambalo alikuwa amelivaa baba mwenye nyumba wake siku ya kwanza kabisa alipokwenda kupanga. Wakati anapewa masharti, baba mwenye nyumba ndo alikuwa amevaa koti lile. Zakaria akatetemeka, akalikamata lile koti, akalitazama vizuri sana, asijue cha kufanya. Maiti bado imeng'ang'ania begani kwake. Wakati anatafakari ile koti ni koti gani, mbona kama la yule mzee, akasikia tena sauti zinaongea mbele yake. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata visa hivi na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia.
Wa ABALQAASIM Online TV, nikwambie hutojitia kuwepo kwako hapa, kwani habari ya mjini sasa ni ABALQAASIM Online TV. Kwa wale ndugu zangu ambao wanahitaji zile dawa zetu, tunayo dawa hii inaitwa Alquwa. Hii ni dawa kwa ajili ya wanamume tu. Nikisema kwa ajili ya wanaume mmenielewa vizuri, sina haja ya kufafanua. Lakini tunayo dawa inaitwa Metisaba Almujarrab. Metisaba Almujarrab ni dawa ambayo kwa wale watu ambao wana matatizo ya matumbo, wanaunguruma matumbo, wanawake wanapata hedhi na maumivu makali, lakini kuna wale watu wana pneumonia na wale ambao wamesomewa marukia, wamesomewa madua ama wamekula dawa za kuondoa sihiri, sihiri zimetoka katika miili yao, lakini bado wanahisi kuna vitu vinasumbua. Kuna mwingine anafanyiwa dua, jini anakuwa amekufa sawa, lakini amefia mwilini, hajatoka nje, unakuwa hupandishi tena, lakini sasa kuna vitu vinakutembea tembea mwilini mwako. Basi pata Miti Saba Mujarrab, ni dawa maalum kabisa kwa ajili ya kesi hizo. Lakini tunayo dawa inaitwa Annabati Almunawwara. Annabati Almunawwara ni dawa kwanza ya kukutengeza mwili wako, lakini pili, dawa hii ina uwezo mkubwa kwa mapenzi yake Allah kukufanya wewe kupoa maumivu ya mgongo, kiuno, jino na vitu kama hivyo. Lakini tunayo dawa inaitwa El Khaizaran. Khaizarani ni dawa maalum kabisa kwa ajili ya kuondoa machuma ulete kwenye maofisi yetu, lakini magomvi katika nyumba na kuondoa ndoto mbaya zisizofaa katika nyumba zetu. Tunayo dawa inaitwa Al-Maun Nuri. Maun Nuri ni maji ambayo yanatokana na vyanzo vya aina saba vya maji, yakiwemo maji ya kule Mangapwani Zanzibar. Lakini pia maji ya waridi, maji ya Zamzam na maji mengine mengi kabisa yamechanganywa mundani, utayapata maji haya kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Tunayo dawa inaitwa Quwwatul Asli, yani nguvu za asili na choropaa. Lakini tunayo dawa inaitwa Lar, tunayo dawa inaitwa Suluhu. Zote hizi zinapatikana, ziko tayari, ni wewe tu kuwasiliana nasi kwa namba za simu 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Wale ndugu zangu wa Kenya, tayari dawa zimeshafika Kenya, tuwasiliane, nikupe namba ndugu yetu Faruk ambao yuko nazo dawa zote tunazungumza Kenya tayari zimeshafika. Na tupo katika mwezi wa Ramadhani, mashallah, tunaendelea na sakata la kuwasaidia watoto wetu wale mayatima, kwa mtu ambaye ataguswa kwa namna moja au nyingine, mayatima, walimu wa madaris, pamoja na wale watu wasiojiweza, walemavu wa macho, tunawasaidia. Namba za simu za kuwasaidia hawa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tuwasiliane kwa namba hizo, inshallah taala utapata kuwasaidia watoto hawa, lakini utapata mawasiliano yetu kwa karibu zaidi. Kwa sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako ili tuweze kufanya dua maalum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwalina anzana Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhufu hali bi amradhi wa fukudan, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahlan, ukamjalie na faraja kila wakati ya badan. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshee majuto wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna aliyerogwa basi uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, haraka umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala siwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi basi malipo ayapate, kila aliye na kazi basi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate.
Ukampandishe na hadhi yake na heshima ipate. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka watoto mjalie akthari. Ya Rabbi, anayetaka mali mjalie akthari. Ya Rabbi, anayetaka afya mjalie akthari. Ya Rabbi, kila anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabali subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada sitimize wala maji kikombeni, ikampalia na pumzi akauke chaukuni. Takabali ya Mannani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako insha Allahu taala. Tukutane kwenye episodi inayofuata tuone nini kinachoendelea. Allah Allah mayatima wetu, Allah Allah tufunge mwezi wa Ramadhani katika nidhamu zote. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.